Taasisi ya Viwango Zanzibar ZBS imefanya mkutano na wafanyabiashara kwa lengo la kuwaelekeza wafanyabiashara hao mahitaji ya wananchi na matakwa ya taasisi hiyo katika kusimamia na kupata viwango vyenye ubora nchini. Ali Manyama ana undani wa taarifa hiyo.
Akifungua mkutano huo wa wafanyabiashara ulioandaliwa na Taasisi ya Viwango Zanzibar, Waziri wa Biashara na Viwanda Mheshimiwa Balozi Amina Salum Ali amewataka wafanyabiashara wote kuzifahamu na kuzifuata sheria na kanuni za biashara zilizopo nchini, pamoja na kutoa ushirikiano kwa Taasisi ya Viwango na serikali kwa ujumla ili kupata bidhaa zenye viwango bora.
Ndugu washiriki, ni matumaini yangu kwamba wafanyabiashara nyote mlioshiriki katika mkutano huu mtatumia masaa haya machache ya kuwepo hapa kwa manufaa makubwa ili kuimarisha ubora wa bidhaa katika soko la Zanzibar. Napenda kutoa wito kwa wafanyabiashara wote waliopo hapa na ambao hawakubahatika kushiriki kuzifahamu kanuni na taratibu za ukaguzi na udhibiti bora, kuzitekeleza kwa maslahi yetu sote na kutoa ushirikiano kwa taasisi zote zinazotoa huduma bandarini na uwanja wa ndege ikiwemo ZBS katika suala zima la udhibiti wa ubora wa bidhaa zinazoingizwa nchini kutoka nje.
Naye mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Viwango Zanzibar, ndugu Hatibu Mwadini Hatibu, amesema lengo la mkutano huo ni kuwaelekeza wafanyabiashara kutokana na mahitaji ya wananchi na matakwa ya taasisi hiyo ili waweze kuingiza na kuuza bidhaa zenye ubora nchini.
Kipindi hichi cha kuwepo kwetu hapa tutaelekezana juu ya namna ya utekelezaji wa hiyo kanuni, lakini pia kuweza kuwaelewesha wafanyabiashara ili waweze kuenda sambamba na mahitaji na matakwa ya Taasisi ya Viwango Zanzibar ili kuweza kuona kwamba bidhaa zinazoingizwa katika soko letu zinakuwa na ubora unaokubalika.
Wakitoa michango mbalimbali, wafanyabiashara hao wameitaka Taasisi ya Viwango kuweka wazi utaratibu wa utoaji wa huduma zao ili kuwaondoshea changamoto zinazowakabili wafanyabiashara hao.
ZBS siwalaumu kwa sababu hamjapata mtihani huo. Ndio maana pale nikauliza kwamba sasa hivi tunazungumza commodities, ZBS na ZFDA. ZFDA wao wanasema.